And it is not right that parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who?
The more siku zinaendelea na bado naona Justin Muturi bado akiwa pale kama CS katika hii government ya William Samoei Ruto, hilo jambo linanipatia hofu kubwa zaidi, ukijua ya kwamba mambo ni mawili, either ajiuzuru ama afanyiwe impeachment. Lakini kati ya hizo mbili hakuna hata moja imefanyika. Kuna jambo moja ambalo nimefikiria mimi kama Mkenya wa kawaida linaweza fanyika, na hilo ni kama lile ambalo lilifanyika wakati wa George Saitoti, elimination. Huyu jamaa anaweza kuwa anachezewa karata ambayo hawezi kuwa anafikiria. Mimi kwangu, kwa advice yangu, nitasupport kwa maneno zangu, ni either kutoka leo ajiepushe kabisa na mambo ya kukula, mambo ya chakula za serikali, gari ambazo anatembelea, akuwe anajifikiria zaidi, kupanda ndege ovyo ovyo za kiserikali, kwa sababu zile siri ambazo anazijua dhidi ya William Samoei Ruto ni kubwa zaidi, na hili jambo unaona kabisa limepatia William Samoei Ruto, president wetu nchini Kenya, stress zingine kubwa zaidi. Hawezi mfaya, akimfukuza Mlima Kenya ambayo imeshaenda itaenda ikiendanga. Na point number 2, akifukuzwa bado ataenda kutoa siri ambazo bado kwa hivi sasa amekanyagia. Mtu ambaye ameserve kama serikali, mtu ambaye ako ndani ya serikali, mtoto wake kuchukuliwa na kutekwa nyara na serikali, anabaki ati lazima aende mpaka State House, anapembeleza president, anasikia simu zinapigwa akiwa hapo ili mtoto wake aweze kuachiliwa baada ya kuteseka. Na usiweze kusahau akiwa pale nyumbani anaonekana kama simba. Bibi anamuuliza hakuna kitu ambao unaweza fanya. Majirani, mafamilia wanataka kujua mtoto wao ako wapi, lakini yeye aibu ni kubwa kabisa akiwa pale ni CS, mtu ambaye ameshaiserve kama Attorney General, mtu ambaye ameshaiserve Kenya kama speaker wa bunge. Hebu imagine akifanyiwa jambo kitendo kama kile. So ilikuwa ni kama ameofa mtoto wake kishetani, yani anaofa mtoto wake ili akue ndani ya serikali. Yani mtoto wako ameshikwa, unyamaze, ukiongea anauliwa. So aliogojea wakati mzuri zaidi mpaka mtoto wake akaweza kuachiliwa, na hivyo ndivyo lazima angeweza kupruvia familia yake ya kwamba hakuwa muoga. Sasa hii ni pale ambapo unasikianga ni hunter being hunted. So ana hunt serikali kwa njia ile yoyote. Anajua siri zote za kiserikali, anajua ni akina nani, ameshawataja na maneno, ameshawataja na majina. Jamaa haogopi hata kufutwa kazi. William Samoei Ruto ako pahali ambapo hatawahi maybe repeat kitu kama kile. Ni jambo ambalo lilikuwa ni la aibu zaidi, na maybe hata wao wakifikiria kwa tactics yao, maybe yule mtu ambaye alikuwa na advice William Samoei Ruto ya kwamba ukishika mtoto wake tutamnyamazisha. Hebu imagine alikosea pahali pakubwa zaidi, kwa sababu kwa hivi sasa jamaa ameshakasirika, watu wanajua anabishana na serikali pale. Mimi sioni bado akijiuzuru, sioni akijiuzuru. Atatumia the same same formula kama ya Rigathi Gachagua kudai hand. Jamaa hana jambo la kulose. Jamaa kulingana na umri wake, mlisikia kwamba aliambia kina Sosoro ambaye ni MP, ni minority leader, I think so, majority leader pale bungeni. Alimwambia kama ni hiyo impeachment wacha ikuje, kama ni kukuja wacha ikuje. Jamaa haogopi chochote. Haogopi chochote. Yeye ako pale sasa kudefend wale ambao anajua ya kwamba hawana haki na hawawezi fikia William Samoei Ruto kumwambia kwamba please uachilia mtoto wangu. Haswa wakati huu ni wakati mgumu zaidi pale ambapo watu wamepotea wengi, wengi wameuliwa na wengi wamepotea, na kwa hivi hata sasa kuna wengine ambao maybe hatuwezi sema kwa sababu familia zao hazina uwezo. Sikiza hii video tunapoendelea.
If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This matter needs to be taken with the seriousness that it deserves. And I said, I was lucky that when my son was abducted, I was able to reach the president, and he immediately ordered Noordin Haji to release him. And Noordin, he did, went ahead and released him. How about these parents and relatives who cannot reach the president? It is something that is so serious that we must shelve all other things that we are doing, because I do recall that during the campaigns, we went around the country saying that abductions, extrajudicial killings would never happen at our watch. But now it is happening. It has been happening, and we are trying to normalize it. As we are here, mourning and grieving about these four who have gone missing, we are also aware that two young men were killed in Nakuru in circumstances that are very clear that those involved are security personnel. I want to say we cannot be told that the police do not know. Our police is known to be one of the most efficient in this region. And therefore, if they wanted to crack this matter and bring the culprits to book, it will be a matter of just a few days or hours. So I'm calling upon everybody in government, and more so particularly because ultimately responsibility must belong to somebody. We say the buck must stop somewhere. In this case, the president is the president of the Republic of Kenya, head of government, and commander-in-chief of all defense forces. Therefore, Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. We know that these are very young lives that have been taken away. What do you think the parents of these young ones are feeling? Everybody must bear, must put themselves